Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu na leo tunaizungumzia Ikulu ya Tanzania. Yako mambo ambayo si ya kuchukulia poa yanayoihusu hii ikulu yetu aka Magogoni. Kwanza kabisa inabidi ufahamu hii ikulu mara ya kwanza kabisa ilijengwa mwaka 1891 na Wajerumani, na mtu ambaye alisimamia mchongo wa kuijenga ikulu ya Tanzania kwa mara ya kwanza alikuwa ni gavana wa Kijerumani aliyejulikana kwa jina la Chakas Dikwe, na aliijenga na kuipa jina la Ngome ya Gavana. Ilijulikana hivyo kwa mara ya kwanza, lakini ikulu hii ikaja kuharibiwa katika vita vya dunia vya kwanza kabisa na Wajerumani wakanyang'anywa, so ikawa chini ya Mwingereza na ikaanza kujengwa tena katika mwaka wa 1922. Ikaanza kujengwa kwa mara ya kwanza kabisa na gavana wa Kiswahili aliyejulikana kwa jina la Sir Unapima Mkali mwaka 1922. Wakati ikulu hii inajengwa, ndio mwaka huo huo rais wa kwanza Mswahili ama Mtanzania kukaa katika ikulu hiyo anazaliwa. Namzungumzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye ni rais wa kwanza wa Tanzania na alizaliwa mwaka 1922 wakati ikulu hii inajengwa kwa mara ya kwanza mara baada ya kuharibiwa na vita vya kwanza vya dunia. Ambacho inabidi ufahamu ni kwamba wakati ikulu ile inatengenezwa 1922 lilitengwa eneo la ekari 20 kuanzia barabara ya Ohio na kuelekea pale Mahakama Kuu ya Rufaa mpaka hospitali ya Aga Khan inayozunguka bahari. Kutoka lango kuu la ikulu hadi chumba anacholala rais ambacho kitaalamu tunakiita Shafron ni mita 63.2. Kile chumba ambacho analala rais kinaitwa Shafron na kipo mita 63.2 kutoka lango kuu. Hii inaitwa hashtag usichukulie poa.